Kwetu sisi ushirika sio kwamba hii tunaoichukua tu, tusione yale ambayo yanafanyika kwenye kama taasisi yana matatizo. Nyinyi siwezi nikajua jinsi mlivyo hapa katika umri wenu, lakini huko tulikotoka vijijini, ili kuweza kulima shamba vizuri, watu walikuja kwa pamoja wakalima, na walilima kwa muda mfupi. Ili kujenga nyumba waliitana, wakaja wengi wakafanya. Lakini hata hapa mjini sasa hivi tunafanya harusi haiwezi ikafanywa kwa mtu mmoja, lazima walete ile kamati, nao ni ushirika wa aina fulani. Kikitokea msiba. Kwa hiyo asili yetu katika Waafrika wengi, na nikizungumzia katika Tanzania, kukaa kwa pamoja na kufanya shughuli kwa pamoja ni kubwa. Sasa hiyo ni nazungumzia ni dhana, na kama dhana ukiangalia hata iweje haiwezi ikafa. Lakini ukija kwenye kama taasisi ni kwamba ushirika unaundwa kwa mujibu sasa wa sheria. Watu 20 wanaunda hiyo SACCOS, wanaunda sijui AMCOS, lakini tuna waandishi wa habari wanataka kuuza habari yao, wanataka uunde ushirika wao na nini. Hawa wakiwa kwa mujibu wa sheria 10 wanaweza wakaunda. Madaktari wanaweza wakaunda ushirika wao. Yaani ushirika unaundwa na watu kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo hawa wanakuja, wanaandikishwa, wanaunda ushirika. Nilipeleke mbele kidogo. Wakishaunda basi hawa ili waendeshe shughuli zao wanachagua kitu kinaitwa bodi ya uongozi, wajumbe wa bodi. Na kwa mujibu wa sheria ni watu 5 hadi 9. Hawa ni kwa jukumu lile la kusimamia ushirika wao. Halafu hawa wanaoundwa wanawajibika kwa wale wanachama. Kwa hiyo unapokuwa na wanachama legelege, unaweza ukawa na wajumbe wa bodi legelege. Hawa wajumbe wa bodi wakiona sasa wana vitu vya kujiendesha wao wenyewe, wanapaswa washuke tena chini. Wakishuka chini wanatengeneza watendaji, wanaajiri watendaji. Ndio maana unasikia kuna mameneja, sijui kuna mhasibu na nini, kutegemea na ukubwa wa chama. Sasa hawa wanaweka hawa ili waweze kusimamia kazi za kila siku. Kwa hiyo unaona kwamba baada ya kusajiliwa lazima kutakuwa na wanachama. Kwa mujibu wa sheria hawa ndio wenye sauti na hawa ndio wamiliki wa kile chombo na hawa ndio wanaweza wakaamua maamuzi yoyote juu ya hatima ya chombo chao. Lakini hawa wanaoajili wanawachagua wajumbe wa bodi kwa ajili ya kusimamia ule ushirika. Lakini kwa sababu wajumbe wa bodi wengine labda kuna masuala yanahusu kiutaalamu na nini, ndipo maana wanashuka chini tena wanaweka hawa wanaoitwa watendaji ambao kama nimesema mameneja na nini. Nafikiri nimejaribu kulifafanua kwa upana kidogo.
Umesikia? Kumekuwa na nadharia kule mtaani ukizungumzia vyama vya ushirika moja kwa moja ni wakulima, wajasiriamali, wafugaji. Sasa nimesikia pale umesema madaktari, sijui nyie tasnia ya habari mkiungana 10, 20, huko mtaani hayo mambo hayapo.
Na ndio maana kuna Radio Joy ambayo kazi yake ni kufikisha ujumbe. Na ndio maana tupo hapa. Mtu wa mkoa hapa ataeleza hapa mkoani pakoje. Na unavyozungumza ni sahihi. Na watu wengi wanafikiri hilo kwamba kuna nani? Kuna kilimo. Na wengine wanasiasa wanafikiri hata SACCOS sio chama cha ushirika. Wanafikiri hivyo. Lakini niwaambie hivi, katika orodha yetu SACCOS zinachukua karibu asilimia 60 hivi katika vitu tulivyoandikisha. Vile vyama vya AMCOS viko kwenye asilimia 30 hivi nafikiri. Lakini tuna vyama vya wafugaji wa nyuki, tuna vyama vya wavuvi, tuna vyama vya watu wanaoshughulika na maziwa, tuna vyama wa bodaboda. Bodaboda wana vyama vyao. Dar es Salaam tulikuwa na chama kizuri sana cha madereva taxi, najua kipo paka leo hii. Madereva taxi wana chama chao. Lakini ukiangalia ukishuka huku chini, mimi binafsi nimeshiriki Ngorongoro kuanzisha Wamasai kule kwenye Ngorongoro. Ngorongoro Crater, eneo zuri sana la utalii. Mule ndani wale Wamasai hawapaswi kulima, na tukashirikiana nao wakaanzisha chama chao kinaitwa chama cha Waraji, chama cha ushirika cha Waraji, Consumer Cooperative Society.
Hawa kazi yao ilikuwa ni kuwasaidia kupata mahindi sehemu nyingine, walete pale kwao wauziene kwa bei nafuu. Na walipounda ule ushirika, bei ya ile mazao ilipungua paka kwa shilingi kati ya 10,000 na 20,000 kwa gunia moja. Najaribu kuonyesha tu hivyo. Ukiingia kwenye miwa, ukiingia sijui kila mahali tuna vyama. Wale wasambazaji wa pembejeo na wenyewe wameshaunda sasa hivi wana ushirika wao. Na naweza nikasema karibu kila eneo linalogusa maisha na uchumi wa Mtanzania, vyama vya ushirika vimeanzishwa.
Kwa nini tuanzishe kabla hatujafahamu hali ya ikoje hapa Kigoma? Kwa nini tuanzishe vyama vya ushirika? Yaani lengo la kuanzisha vyama vya ushirika au taasisi za ushirika ni nini?
Unajua, ndio maana nyinyi hilo swali linajibiwa na swali jingine. Kwa nini tuna Kigoma Press Club? Hivi haipo?
Ipo.
Yale madhumuni yafanana vile vile. Kwamba kwa mfano kwa nini tuanzishe tuchukue nini sasa SACCOS eti? Kwa nini tuanzishe SACCOS? Si hatuna fedha, hatuna mitaji. Kwa hiyo wewe unaleta za kwako, huyu analeta za kwake, mimi naleta za kwangu, wote tunaingiza kwenye chungu kimoja. Tukienda kwenye uhalisia, matatizo hayawezi yakaja wote kwa wakati mmoja. Matatizo yanakuja kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo napopata matatizo mimi naomba hapa nachukua, alafu kila mwezi nitakuwa narudisha. Baada ya muda na mwingine atakuwa na tatizo, naye ataangalia kwenye chungu kio kiasi gani, naye anachukua alafu anarudisha. Mkienda kwa uaminifu namna hiyo, mnakuta hilo tatizo mmelimaliza. Lakini imetokea wengine wanakosea. Inakuwa bahati mbaya, huwa anafundisha kwa maana hii kwamba kuna vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, lakini bahati mbaya unaweza ukavibadilisha vikawa kama ni vya kuweka na kukopa. Yaani unaweka ili ukakope. Ukiingiza kwenye dhana ya namna hiyo, unaweza kukuta kwamba baada ya muda zile fedha ni kama hazipo hapo. Na ndio maana unasikia wengine sasa vile vyama vya SACCOS vinakimbilia kwenye kuchukua mkopo benki ili waje hapa. Wakifanya vile, wakati fulani inapotea ile maana zaidi ya ushirika wenyewe ule, kwa sababu lengo ni kwamba wapate kwa masharti nafuu na riba iwe nafuu. Lakini ukichukua benki masharti yanakuwa magumu kidogo, lakini na riba, kwa sababu utachukua riba ya benki na kile chama kinajiendesha, itabidi chama vile vile na chenyewe kifanye nini? Kiweke riba fulani. Kwa hiyo unakuta yule mwanachama anayekwenda kupewa riba inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwa nini tuwe na ushirika huo? Ni kwa sababu wanataka wawe watatue tatizo la mitaji na kujiwekea zile akiba zao na yaweze kuwasaidia baadaye. Kwa nini bodaboda wawe na ushirika wao? Mnafahamu kuna kipindi fulani wanakimbizwa huku na huku na huku. Lakini wakiwa wameungana, badala ya mtu mmoja mmoja kwenda kuchukua, yani nyinyi wengine hapa labda mnamiliki tayari, aidha ndugu zenu nini wanamiliki hizo pikipiki, wamewapatia vijana ambao wale vijana wanatumika sasa kila siku kupeleka fedha kwa mwajiri wake. Lakini wakiwa na ushirika wa namna hiyo, ina maana ule ushirika unaweza wenyewe ukaenda ukachukua zile pikipiki, halafu wakatengeneza utaratibu wa namna ya kurejesha, na kuna sehemu wamefanya hivyo na ikaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya muda anaporejesha zile fedha zile, kwamba sio kwamba zile fedha anazozirejesha zinaenda kwa mtu fulani, unakuta zinarejeshwa kwa ajili ya kuikomboa ile pikipiki alionayo. Hatimaye ile pikipiki ni mali yake, na yeye kama watu wengine bado wapo, anaweza na wenyewe akawaajiri akawapatia pikipiki nyingine. Kwa hiyo kwa nini unaunda? Unaunda ili iweze kutatua tatizo lililopo. Kama huyu hana tatizo la pikipiki, sasa pikipiki inapatikana. Kama sijui huyu hana tatizo sijui la nini, hili na lenyewe linatokea. Kwa hiyo tunaunda kwa ufupi ni kukidhi yale yaliyo mahitaji ya kiuchumi na ya kijamii. Wakati fulani na kukidhi mahitaji ya kitamaduni.